Pole sana mzee, kuwa na amani. Asante sana dokta, nashukuru sana kwa msaada wako. Okay, usijali. Unajisikiaje kwa sasa? Kwa sasa najisikia vizuri tu, ila joto ninalolisikia hapa kama nimeweka kwenye friji, eti kwenye friji, kwenye hita. Sawa mzee, usiwe na shaka, kila kitu kitakwenda sawa, wala usihofu. Atakuja daktari hapa kwa sababu ya vipimo, atakupima, alafu baadaye tutaendelea na tiba. Mume wangu jamani, sijui anaendeleaje huko na hari. Daktari naye toka aingie huko hajatoka, sijui ndo amefariki. Dada, usiwe na shaka, hiyo hospitali mimi naiaminia. Hapa kuna madaktari bingwa hapa, watakuwa namshughulikia, atakuwa sawa tu. Jamani, nishakuwa na mashaka, maana wamekaa muda mrefu huko hadi sasa hivi bado hawajatoka tu, au wanamfanyia upasuaji. Sasa wamfanyia upasuaji kwa homa gani aliyokuwa nayo? Mtu mwenyewe anaonekana haumwi sana yule, ni malaria tu yale. Unanitia moyo tu wewe. Afadhali daktari ametoka, ngoja nikamuulize maendeleo ya mume wangu. Sawa, kamuulize. Samahani daktari, mi ndo mke wake na huyu baba Mpemba aliyeingia saizi hospitali, ana minywele mikubwa hivi. Nilikuwa nauliza hali yake, anaendeleaje? Usijali dada, toa shaka kabisa, mume wako anaendelea vizuri na bado vipimo vinaendelea. Ni kweli jamani, au unanipa moyo tu we dokta? Vipi kwanza, naruhusiwa kwenda kumwona? No, kuwa na subira kidogo dada, tutakupa ruhusa ya kwenda kumwangalia, usiwe na haraka. Haya we Jafari, ulikuwa unasema kwamba mimi siwezi kwenda kuchukua huo mzigo huko bandarini nikarudi hapa. Mbona nimeenda na nimechukua mzigo na nimerudi mapema kuliko wewe? We mwenyewe huwa unachelewaga sana. Sawa mke wangu, umefanya vizuri. Good job. Vipi pale bandarini ulimkuta nani? Nimemkuta mkaka mmoja hivi anaongea kipemba pemba, amenitishatisha pale, sijui huku kuna mabaharia sijui nini na nini. Mimi nikamwambia siogopi na kila siku nitakuwa nakuja kuchukua mzigo hapa. Sawa mke wangu, alichoongea hajadanganya. Yale mazingira ni mabaya sana kwa watoto wa kike. Hata yawe mabaya kiasi gani, mimi siogopi. Mambo Rusi, leo umependeza sana binti. Mimi huyo? Asante. Vipi leo mbona umepita pale bila kunisalimia? Tatizo ni nini? Tumegombana au vipi? Mbona sijakuelewa? Moses, mbona unajifanya hujui kinachoendelea? Jana majibu ulionijibu pale sijayapenda mimi. Umenifokea wewe mpaka sasa hivi nakuwa na kuogopa kabisa. Sasa mimi nikusalimie kwa lipi wakati jana umeniambia nisikushobokee kabisa? Lucy, utani ule wewe umechukulia serious jamani. He, utani wapi wakati wewe usoni ulibadilika kabisa ukawa kama simba? Yaani ulikasirika kiasi kwamba mimi nikaogopa pale. Mwili ukawa unasisimka na kwambia Moses mimi nakupenda, lakini hayo yote hukuyaelewa. Ukawa unanifokea na kuniambia kwamba hutaki shobo na mimi tena. Siwezi kukataa, itakuwa nilichanganikiwa kidogo. Si unajua siku hazifanani Lucy. Naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea. Yaani we kaka, ushajua kwamba mimi nakupenda, ndio maana unanitesa. Sasa sio vizuri kwa sababu unanipa stress mimi mwenzako. Jana nilikuwa na stress kiasi kwamba hata kazi za watu hapa nilikuwa naona haziendi. Narudia tena, nisamehe sana Lucy, yale ni matatizo tu ya kibinadamu. Sawa, mimi nimekusamehe. Na pia leo naomba tuondoke wote hapa, maana nimepamisi kwako. Wow. Kweli Moses, yani leo ndio umenifurahisha jamani. He, lile penzi limerudi tena. Ile dawa itakuwa imegoma au yule dada kaenda kuloga na yeye. Sikubali, lile penzi linatakiwa livunjike. Sawa, kazi njema Lucy, tutaonana baadaye. Na wewe pia bebi wangu Moses, uwe na kazi njema. He, anamuita bebi kabisa. Sikubali, lile penzi limerudi, itabidi nirudi tena kwa mganga. Sasa ile dawa imekataa vipi? Au kutakuwa na kitu nimekosea? Anyway, ngoja nitarudi tena kwa mganga nikaseti mitambo upya. Hapana, leo naona najisikia vizuri, sina shida yoyote ile mwilini, kwa hiyo hizo dawa mie sizitaki. Mzee, lakini ni vyema ukatumia hizi dawa kwa sababu daktari amekupima, ameona kwamba hauna gonjwa lolote lile, hauna ugonjwa wote unaokusumbua, ila tu pressure ilipanda. Kwa hiyo hizo dawa zitakusaidia kupunguza pressure kidogo, ili mradi maisha yaendelee vizuri. Haumwi kweli mzee, najua, lakini hizo dawa zinakusaidia kupunguza pressure. Kweli najisikia kuumwa.
Kweli kabisa, nipeni hizo dawa, pia mnitafutie dawa za kikohozi. Sawa mzee, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Tutakupa hizo dawa za kikohozi, lakini hizo dawa tulizokupa za pressure ni muhimu sana, zitumie hizo kwa sababu ugonjwa wako mkubwa wewe ni pressure. Sawa daktari, mie nimekuelewa. Dada hapo unaruhusiwa kwenda kumwona mgonjwa sasa. Asante sana dokta, nashukuru. Yaani hapa hamna kurudi nyumbani, niende kwanza kwa mganga nikaamshe upya ile mitambo. Naona ile mitambo ya mwanzo imefeli, ngoja niende kwa mganga kwanza. Nahisi kuna kitu nilikosea, haiwezekani zile dawa zikatae kabisa. Mbona mwanzoni ilianza kukubali, yule Moses alianza kuchachamaa, hamtaki yule Lucy. Sasa hivi naona wamerudiana, nahisi ile dawa ishachoka. Ngoja nikachukue dawa nyingine saizi, nikimpiga mtu kibomu kibomu kweli kweli, hiyo hairudi nyuma, ni mbele mbele yao.